Vifahamu vyakula hatari kwa afya yako. Karibu katika elimu Tuinyanyue Afrika. Chakula bora ni muhimu kwa afya na furaha yako. Bila chakula bora hakuna raha katika maisha yako hapa duniani. Katika makala yetu ya leo tunaangazia vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine hupunguza uhai wa binadamu. Hivi ni vyakula ambavyo vinaweza kukufanya kupata ugonjwa usioutarajia, kwa mfano saratani, kisukari na magonjwa ya shinikizo la damu ama moyo. Upo usemi usemao kuwa tunakula ili tuishi na si tunaishi ili tule. Hapa maana yake ni kwamba wale wanaopenda kuishi ili kula hufakamia chochote ili mradi kiwe chakula, tofauti na wale ambao wanakula ili waishi, maana hujali zaidi afya zao kwanza kuliko njaa, utamu ama mvuto wa chakula. Kuwa na uwezo wa kupata vyakula mbalimbali vitamu huwa hakuwezi kumfanya mtu makini asahau vitu muhimu katika afya yake. Vyakula vya kusindika. Vyakula vingi vya kusindika ambavyo hutumiwa sana na watu wenye uwezo kifedha vina uwezo wa kukaa muda mrefu kwa kutumia dawa, sukari, mafuta na chumvi kwa kiwango kikubwa sana, hivyo kuwa hatari sana kwa mtumiaji. Vyakula vilivyohifadhiwa kwenye makopo ama chupa, hakuna hata kimoja kitakachokusaidia mwilini bali kukuletea madhara zaidi. Hivyo, ili kuwa na afya bora, unashauriwa kupunguza kula vyakula vya kusindika na upendelee kula vyakula asilia, hasa mboga za majani na matunda. Vinywaji mfano wa soda. Mara nyingi vinywaji visivyo na kilevi vimekuwa havimo kwenye orodha ya vitu visivyo na afya, lakini ukweli ni kwamba vinywaji vingi sana vinavyouzwa viwandani si vizuri kwa afya yako. Mfano mzuri ni soda. Soda ina kiwango kikubwa sana cha sukari. Madaktari wengi wameonyesha kuwa madhara ya soda hayatofautiani sana na madhara ya uvutaji wa sigara. Kiwango cha sukari na dawa zilizomo kwenye soda kumfanya mtu kuzeeka na kumletea madhara ya magonjwa kama kisukari kwa muda mfupi sana. Nyama nyekundu. Kwa muda mrefu sana, nyama nyekundu imekuwa ni chanzo cha magonjwa sugu kama magonjwa ya moyo kutokana na mafuta yake kuganda na kuziba mishipa ya damu na kusababisha saratani. Nyama sio nzuri sana kiafya, sababu husababisha kuongezeka kwa uzito kupita kiasi endapo ikiliwa kwa kiwango kikubwa sana. Pombe. Pombe haihitaji maelezo mengi, kwani kila mtu anafahamu madhara yake ya muda mfupi ambayo huleta matokeo mabaya zaidi kwa wale watumiaji wa muda mrefu. Hivyo, ili kuilinda afya yako, epuka matumizi ya pombe. Hivyo basi, ni vizuri kuijali afya yako. Vile vile ni vizuri zaidi ukizingatia haya machache. Pendelea kula vyakula asilia, hasa mboga za majani na nafaka bora. Tumia matunda zaidi, ni bora kuliko juisi zinazotengenezwa na kuongezwa sukari ama soda za kununua. Pendelea kula chakula nyumbani kilichoandaliwa vizuri kwa afya yako. Vile vile pendelea kuangalia kiwango cha virutubisho kwenye kila chakula unachokula na hakikisha kuwa unakunywa maji kwa kiwango kinachotakiwa. Acha kula vitu vyenye mafuta mengi, hasa mafuta ya wanyama, kwani husababisha matatizo ya kuziba kwa mirija ya damu. Hii ni Shujaa wa Afrika. Karibu katika elimu Tuinyanyue Afrika. Ulikuwa na mimi Mustafa J Kiroboto. Unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia MustiJ. Pia tutembelee Shujaa wa Africa kwenye Instagram kwa jina la Official Shujaa wa Africa. Tukutane katika makala zijazo.